Kuna siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Siri za familia.
Mdogo wangu nafungwa tena mimi mwenzio nafungwa hivi hivi najiona.
Kufungwa huwezi.
Karibu. Hakuna tatizo. Hakuna tatizo, ila sijui sasa umepata matatizo gani?
Baba, ni story ndefu kidogo.
Ndio.
Ndio. Nilipata tu matatizo hapa na pale.
Tunataka tuanze kuangalia okay, mimi nakupa nini na wewe unanipa nini? Si ndio unachokitaka?
Robin wewe kuniambia mimi nakuuzia mapenzi.
Nisamehe kwa neno la kuuza na kununua.
Ah, umependeza mtoto. Umependeza, sijui unaenda wapi sasa hivi. Au ndo na
Subiri.
Asante. Bado mzigo huu hapa, kama uweke basi. Utafanyaje sasa?
Come.
Asante mama. Toba. Angekuwa bibi yangu sasa yoba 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 yoba. Yoba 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 yoba.
Kwanza kaa.
Asante. Ah, nimekuja kusikiza wito wako.
Kwanza hata sitaki kabisa uniambie chochote. Kwa nini umenifanyia hivyo? Yaani mimi kukupigia simu kweli mpenzi wangu. Kwanza inaita. Ya pili sasa. Yaani ikafanya tu nti.
Umepiga simu ya kwanza ile pale. Nilikuwa niko tight kweli yani. Umeona? Nikasema nitaipokea. Ile ya pili naita tu. Chaji na yenyewe imeona inisaliti. Nikajua inanisababishia ugomvi na mpenzi wangu. Ah, bwana twende nipe shida yako bwana.
He, kwa mimi ni mtu wa shida tu.
Ah, si umenipigia mtumia message kwamba una shida
Ndio, lakini sasa ndio hivyo kweli jamani. Si unaniambia hata kimwanaume basi eti hivyo. Sasa nipe shida yako jamani.
Ah, basi sorry, nimetumia lugha mbaya. Baby, ngoja nitumie sasa. Nitumie ile yenyewe.
Sijaifurahia.
Basi ngoja nitumie ile yenyewe. Baby. Niambie basi shida uliniambia kwenye message ulionitumia kwenye message.
Ah, mpenzi, mimi nilikuwa naomba unisaidie kiasi cha pesa ili nimsaidie dada yangu.
Pole lakini I'm sorry. Najua umeboreka sana, eh? Kukaa peke yako hapo muda wote lakini usijali.
Yaani nachezea simu mpaka inakuwa ya moto.
Don't worry, eh? Kesho tu nakuletea laptop yako.
Kila siku unaniambia hivyo hivyo. Ukiondoka mimi nabaki tu na simu.
No. Busy somehow. So mimi, sio kwamba nataka, lakini kazi yangu nafikiri unajua. But it's okay. Kesho, okay?
Usiponiletea unikuti.
Usijali. Come on.
Usiponiletea unikuti kweli?
Usijali. Uko poa lakini. Unajua baby, nimekaa na wewe japo sio muda mrefu, lakini nimejifunza vitu vingi sana kwako. Wewe ni binti mwaminifu sana. Na kupitia uaminifu wako kuna kazi nimeamua nikupe. Yeah. Sio ngumu, rahisi.
Kazi gani?
Kwenye gari yangu kuna bahasha ambayo nataka hiyo bahasha uipeleke sehemu. Usiogope.
Bahasha?
Yeah. Na kuhusu wapi utaipeleka na utamkabidhi nani, maelekezo yote utakuta kwenye bahasha. Ukifungua tu ile bahasha kwa ndani kuna karatasi na kupa maelekezo yote. Ila tunachokitaka ni uaminifu wako.
Kwa hiyo hata maelekezo yani hatupeani kwa mdomo.
Ah, no, usijali. Kazi zangu nafikiri unazijua. Wewe utakuta bahasha itakupa maelekezo yote, wala usio na wasiwasi. Ni kazi ambayo iko very safe. Kikubwa tunachokihitaji ni uaminifu wako. Na nimekupa hiyo kazi kwa sababu nakuamini. Unaelewa?
Sawa, lakini yani ngoja kwanza.
Yeah.
Uliposema habari za kazi nilifurahi na nimefurahi kusikia na kazi unanipa. Lakini hiyo kazi ambayo unataka kunipa kama siielewi.
Yupo kwenye wakati mgumu sana.
Pesa. Kiasi gani?
Ni kiasi kingi, lakini najua kwako hakuna kinachoshindikana.
Usiogope bana, naona hivyo anza kujifuta jasho hapa, ushaona kwamba da huyu jamaa nimemtwisha mzigo, ile hela niliyomwambia hela nyingi kashaanza kutoka jasho. Kiasi gani?
Kama dola 3,000 hivi US dollar.
USD 3,000. Haina shida. Lakini mara ya kwanza unajua umeniambia hivyo hivyo, uliniambia kwamba una shida, lakini hukuniambia kuna shida gani kwa dada yako.
Kweli? Yani unajua
Eti shosti.
sasa unajua ndio maana huwa nakumisi eh? Yaani nikikaa hivi, yaani saa nyingine nakumbuka tu matukio yako hivi nacheka peke yangu mpaka hadi nadondoka ujue. Yaani
Kwa hiyo ni dola 3,000 tu.
ana shida tu binafsi.
Shida binafsi. Okay. Takusaidia.
Kweli? Ndio maana nakupenda.
Basi inuka nawe bwana. Wewe unapenda kwa mbinguni. Bwana nakupenda. Inuka bwana. Shukrani lazima tunapewa hata bega kidogo.
Subiri. Aha, unataka nijeje sasa?
Nasubiri. Njoo nikuone.
Aje.
Unakuja unanihagi ta haki ya Mungu. Kama Miss Tanzania hivi. Kagombania Miss Tanzania unachukua wewe mtoto. Mimi nakwambia mimi nakuwa meneja wako.
Usiwivu utakuna nini?
Sio wivu, si meneja.
Twende sasa, unajua ndio tunatoka hivi.
Haya. Nigongee basi mnaita nini cutway? Zile mnazotembea hivi zile. Gongee kwanza moja hapo tuzetu.
Hapana. Twende hivi vile hata sifanye nani.
Piga cutway bwana na wewe bwana.
Hivi ashum siku moja huko na mimi afu uko na rafiki zako afu naanza kutembea karibu.
Cutway si ndo zenyewe.
Aku.
Yoba, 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 yoba.
No, kwa nini usielewe? Mbona ni kazi ambayo iko kawaida. Si kama mtu kakuagiza tunaenda sehemu kanifanyie kitu fulani, si unaenda?
Kwa ndo kila siku nitakuwa nafanya hivyo, nachukua naenda, nachukua naenda napeleka.
Ah, no, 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 no. Ile ndo tatizo lako. Ninapokupa kazi ifanye kama nilivyokupa. Sawa? Na unapozidi kujenga uaminifu ndo tunafanya kazi nzuri. Hakuna tatizo lolote. Kwani hujui mimi kazi yangu ni nini? Wasiwasi wako ni nini? Kuhusu usalama kila kitu kiko under control. Wewe chukua huo mzigo upeleke nilipokuelekeza. Nako I mean maelekezo yote utayapata kwenye bahasha.
Bana, naogopa.
Usiwe na wasiwasi, tatizo nini? Unaogopa nini? Mimi siwezi kukupa kazi ambayo haieleweki. Unachotakiwa ni uaminifu tu. Sawa? Usiogope, sio kazi mbaya, ni kazi nzuri tu.
Yaani hapa nilipo ushaingia hadi ganzi, naogopa niguse kifuani hapo.
Come on.
Yaani mimi tegemea utaniambia kazi, sijui naenda ofisini.
Tatizo lako kinachokuonesha kwamba wewe ni muoga. Tatizo lako ni uoga, lakini hii kazi haihitaji kuogopa. Ni kazi ambayo ni kazi yangu mimi, ila nimekuagiza wewe. Tayari nishaifanya. Wewe tatizo ni nini?
Nyuma polisi bwana, naweza nikachukua hapo nikasikia risasi nyuma huko.
Hapana, iko hivyo. Kuwa na amani, it's okay? Yeah, kuwa na amani. Kazi zangu zote ziko salama. Sawa?
Nafanya, nakubali kwa sababu nakuamini. Na umesema unaniamini pia.
Exactly.
Kwa hiyo naomba yani isinisababishie matatizo yoyote.
Hakuna tatizo lolote, kuwa na amani. Umeelewa? Unaelewa? And then mambo mengine tutayafanya. Sawa? Laptop yako kesho inakuja. It's okay?
Ya, unanizuga tu hapo. Wewe kazi yako nitafanya mpaka uniogope.
No, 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 usijali.
Laptop nakuletea. Unataka aina gani? HP, Dell au Mac?
Wewe niletee yoyote. Yaani hizo mbombo nyingi hapo za kuniuliza hapo. Hamna laptop, hamna nini.
Okay. Usijali.
Bill.
Yes, I am.
Samahani kwa kukuchelewesha. Naitwa Diana. Naweza nikasema ni mjasiriamali mdogo mdogo ambaye naanza. Na nimeelekezwa kwamba we ni master wa wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa hiyo unaweza ukanisaidia na kamtaji kangu nikafika sehemu fulani.
Sorry. Yes, hello. Yeah, nimeshafika hapa na niko na kikao naye, nafikiri baada kama dakika 10, 15 tutakuwa tumeshafikia mwafaka. Ah, asante. Sorry, nilikuwa na confirm mtu ambaye alikufahamisha ufike hapa ndio ananipigia kama umefika.
Sijali.
Unaweza ukaendelea.
Ya, kama nilivyosema hapo awali, mimi ni mjasiriamali mdogo na mtaji wangu mdogo na nataka kufanya biashara, ila sijajua nifanye biashara gani.
Labda pengine wewe mwenyewe nikuulize kwanza. Choice yako ilikuwa ni nini katika hiyo biashara? I mean, choice yako ni ipi katika kufanya biashara?
I say, yani hata sijui, kwa sababu hapo mwanzo nishai kumiliki supermarket, nikafanya biashara hiyo, nishai kuwa na shule.
Okay.
Sasa hivyo ni vitu ambavyo vinahitaji mtaji mkubwa. Sasa kwenye hizi biashara ndogo ndogo kweli sijawahi kufanya, ndio maana nilikuwa natafuta mtu ambaye ni expert kwenye hivyo vitu yani.
Uko vizuri, umeshamiliki hadi shule.
Ndiko cha zamani.
Sasa labda pengine nijaribu kusikia katika hilo umejipangaje kwanza, kwa sababu sitaweza kukwambia biashara ipi ikiwa sijajua mtaji wako huo mdogo kiasi gani. Kwa hiyo ni beta ukaniambia pengine ni kiasi gani cha mtaji ulionayo au ulichonacho, na nikajaribu kuwaza na kugundua biashara ipi pengine itakufaidia zaidi katika kupata kipato.
Kama 1.5 million.
Kusema kweli mimi hata siafiki huyu msichana akae hapa.
Kwa nini?
Yaani jinsi ninavyomuona tu tabia yake alivyo na maisha yake ninavyomchunguza mchunguza, naona kama atatuharibia mtoto.
Mbona mimi namuona yuko vizuri tu.
Wewe wajua wasichana anaweza kuwa mpole lakini ana tabia mbaya kiasi kwamba huyu mtoto hata shule naona itamshinda, chuo sijui kitamshinda, matokeo yake tutaanza kuhangaika.
Lakini mama, si nimeshakwambia kwa kabadilika yule.
Wewe unajuaje kama kabadilika?
Niamini mimi nakwambia kabadilika, hakuwa vile. Kwa nini umekazania hivyo mama?
Oho. Shauri yenu. Shauri yenu.
Lakini mimi nafikiri hakuna haja ya kuwa na wasiwasi. Kwa sababu kwanza mtu mwenyewe ameomba kukaa kwa muda wa siku chache. Atakaa muda mfupi hapo baadaye ataondoka. Eh?
Haya, fanyeni tu ubishi.
Hapana, sio kwamba nabisha. Irene hapa ameeleza vizuri sana kuhusu habari za huyo rafiki yake na matatizo aliyoyapata huyo rafiki yake, ndio akanifanya mimi nifanye nini? Nikubali aishi hapa. Na aliomba kwamba ataishi hapa kwa muda mfupi tu. Sasa hakuna haja, kama nilivyosema, hakuna haja ya kuwa na wasiwasi. Eh? Na kama atakuwa na vitu vibaya tutamuona tu. Si tuko naye hapa.
Sasa ndio vishaharibika. Anaweza kumshawishi mambo kibao, eh? Akimshawishi mambo kibao itakuwaje?
Mama.
1.5 million. Sorry. Sorry, na kikao kidogo, dakika 5 nitakupigia. Sasa Miss Diana, Princess Diana, nimejaribu kupiga hesabu hapa na nilichokigundua kwamba Hakuna kitu kidogo. Hata hiyo 1.5 ni kitu kikubwa sana. Isipokuwa tu labda pengine katika kuarrange na kuweka namna gani ya kufanya biashara ambayo itakuletea kipato wewe na familia yako. Sababu jambo kubwa ni kupata pesa. So nafikiri pengine labda sasa nitajaribu kufikiria kwa kina. Sawa? Sisi tunafanya biashara fulani hivi ambayo tunaifanya. Lakini kwa huo mtaji ambao unanitajia naona uko chini kidogo. Lakini hakitaharibika kitu. Tunachokifanya ni kwamba kujua nini cha kukusaidia ili uweze kufanya biashara na wewe. Na kawaida hiyo biashara inataka kwanza utoe deposit ya pesa.
Yaani kaka, yaani mimi hata ukiniambia sasa hivi tutoke hapa, tuende benki nikadraw pesa nikupe, mimi niko tayari. Ninachohitaji mimi ni kufanya biashara. Hilo halina shida kabisa. Yaani halina shida.
Okay, basi nimekuelewa. Sasa cha kufanya mimi nafikiri kwa leo tuishie hapa mimi na wewe. Baada ya hapo tutawasiliana kwa ajili ya kuangalia nini kinafuata kutokea hapa.
Kwa hiyo tunaenda kuchukua pesa?
Hapana, usiwe na haraka. Jambo lako limeshafika mezani, kila kitu utafahamishwa.
Yaani mimi sijui niseme nini, ila
Usiwe na haraka.
sawa, mimi nakushukuru kwa kweli, kwa sababu tu kitendo cha kunisubiri hapa japokuwa nimechelewa pia umenisikiliza. Nashukuru sana.
Usijali. Nafikiri unaweza tu kaenda, wala usijali.
Haya, asante.
Karibu tena.
Haya, mimi nanawa mikono. Shauri yenu wenyewe. Tajua wenyewe. Sasa nifanyeje?
Usifanye hivyo, sikiliza, usifanye hivyo. Tuyaongee hapa tuyamalize. Lakini sasa ukitoka kwa hasira namna hiyo itakuwa sio vizuri. Hebu subiri basi.
Mimi kila kitu kitakuwa sawa. Kuwa na amani zote, umenielewa?
Mimi sijui kama tatizo. Sije kama mimi ndo chanzo cha maugomvi yote, nikaribu amani kabisa ya humu ndani, utaratibu nilokuta huu nikauharibu.
Wewe nimekwambia niachie mimi. Yeye mwenyewe sikaje tu juzi hapa. Mimi nishaongea na baba, baba akakubalia wewe kuwa na amani. Umesikia?
Mungu wangu, mbona maisha yangu yako hivi?
Usiseme hivyo.
Sio nimekosa nini maskini ya Mungu?
Sasha, usimkufuru Mungu kiasi hicho.
Elimu hujui tu. Wale ni wazazi wako, no matter what. Wale ni wazazi wako.
Lakini si nimekwambia nisikilize mimi. Unamsikiliza mama, unanisikiliza mimi. Usiwaze basi, twende ndani.
Alafu kasa, vipi kuhusu ule mgonjwa ambaye aliletwa juzi ameumia mkono?
Ndiyo dokta. Mgonjwa yule anaendelea vizuri na dozi yake tumemalizia leo.
Okay. Umemaliza leo.
Ndiyo.
Lakini hali yake anaweza akaruhusiwa labda kesho kutwa au?
Anaweza akaruhusiwa.
Okay. Basi vizuri.
Sawa, alafu dokta, kuna tatizo kidogo naliona
Tatizo gani?
juu ya Nesi Recho. Nesi Recho amekuwa hana nidhamu ya kazi, na hii si mara ya kwanza. Mfano juzi alipokuja mgonjwa yule, kuna maagizo nilimwachia amhudumie, lakini cha kusikitisha hakufanya. Lakini pia anapenda kuondoka kabla ya muda wake kuisha. Sidhani kama ushaliona hili.
Nikuulize kitu kimoja.
Ndiyo dokta.
Kuna tatizo lolote kati yako wewe na Rachel?
Hakuna.
Maana sije ikawa napokea taarifa kumbe ni za chuki chuki, sawa?
Hakuna tatizo dokta. Nakuomba tu labda ufanye uchunguzi, unaweza ukagundua.
Na umeiona lini hiyo kwamba anaondoka bila kutoa taarifa?
Dokta, hii ni kama mara ya 4.
Oya, ngoja nikacheki game mwanangu. Wewe ucheki?
Kaka, na mpira wenyewe unaangalizika tena. Unaweza kumuona Rooney ukajua Cristiano.
Kwa nini?
Kaka, Suzi. Unaona mimi ndugu yako niko sawa?
Una nini bwana?
Unanicheka tu.
Ah, sikucheki kwa maana mbaya, kuna nini?
Levi.
Aha.
Wiki mwezi wa 6 huu.
Ah.
Eh?
Simu hapokei. Sio hapatikani kabisa. Message hajibu. Email nimejaribu kutuma email. Hakuna respond yoyote. Nakaa kaka na PC hivi online nasubiria, yani nikiona mtu amenitumia najua yeah. What is going on?
Sasa sikia brother, nikwambia kuna kitu kimoja ambacho nachokikumbuka. Unajua yule mwako alikuwa anafanya kazi ya project ya filamu ile. Unajua, kwa hiyo sometimes unajua mtu anapokuwa nje kule, especially nchi kama Marekani, anaweza kuwa yuko busy sana. Naona unajua project kama zile mara nyingi za filamu waigizaji wanachukua muda mrefu tofauti na hapa nyumbani.
Kaka,
Inawezekana moja ya sababu ya kuwa busy hivyo.
kaka unaweza kuta nishapigwa changa kaka yako mjini hapa. Unajua Suzi anapenda mambo ya kizunguzungu sana. Unajua uzungu uzungu mwingi na nini. Sasa kaona huyu mbongo tena kasharudi kwao na nini, usikute huko kapata mtoto wa kizungu tena ndugu yako mi basi. Sasa kwa nini apokee simu?
Hapo.
Yaani kweli kuna kwenye kufanya movie sijui film ashindwe kweli kupokea simu, kutuma message, email.
Nimejaribu kuongea naye lakini naona kama hajali. Ndio maana nikaamua kukufikishia wewe.
Sawa, haina shida, mimi nitaongea naye. Nitajaribu kuongea naye ili tuweze kuona nani. Na kitu kingine ambacho
Ndiyo.
nataka msimamie kila kitu ambavyo kinavyokwenda hapa. Sawa? Sababu kama mambo mengine, mfano wakati mwingine naweza kuja nikakuta wagonjwa wapo hawajahudumiwa, hata kama si kwangu mimi, kuna madaktari wengine. Sawa?
Sawa.
Peleka kwa Dr. Hussein, sawa? Peleka kwa Dr. Abdul, wote wapo. Sawa?
Haina shida dokta.
Sio kwamba mtu yoyote yule ambaye anakuja, sawa, najua wagonjwa wengi wanataka kuniona mimi, lakini kama nina foleni kubwa, si lazima uisubiri. Sawa? Mwanzishie sehemu nyingine, akiwa ni mtu ambaye ana appointment na mimi atakuja kwangu.
Haina shida.
Sawa?
Sawa.
By the way, napenda utendaji wako ni mzuri. Nataka ujitume hivyo hivyo.
Haina shida.
Masuala mengine kama yapo niletee, nitafanya.
Haya dokta.
Alafu niletee anyway, itaenda mwenyewe kwenye wodi ya tatu.
Sawa.
Sawa, bye.
Haya dokta, kazi njema.
Okay, bye.
Haya.
Yaani anaishiji dunia sasa hivi huwezi kuishi.
Hiyo kweli brother. Mimi sikatai. Kuna mfano mmoja hivi alitoa babu, sio kama unakumbuka.
Mzee Washington mwenyewe.
Hatari alizimzia hivi. Wakati mwingine kwenye zizi unaweza kukutana na pumbuzi huyu mmoja wa kiume beberu. Afu kukutana na majike haya. Lakini baada ya miezi mitatu ukaenda ukaangalia pale, kwa kuta wote wana mimba. Yaani inawezekana sasa shida pia inawezekana iko kwako. Unaona? Kwa hiyo ndio maana yeye sometimes akaona labda aepushe baadhi ya mambo. Hiyo mfano, lakini sina maana mbaya, sina maana kwamba umefanya ubaya, hapana.
Levi, mimi unanijua vizuri kaka yako. Tumeishi wote, tumekuwa wote. You know me better kushinda mtu yoyote, si ndio? Wewe unaona mimi kuna mapungufu yoyote nayo kuhusiana na mahusiano yangu na Suzi? Ona hizi ni text zote hizi. Umeona? Zote hizo namtumia yeye.
Kwa hiyo unataka kuniambia hajawahi kurespond hata kidogo?
Hapo email imeingia. Umeona email? Hizo nimetuma nini ngapi?
Sasa sikia brother, tufanye hivi. Wewe sasa hivi mpe time kwa sababu hamna namna sasa, kama ana project zake hamna jinsi hapo.
Man, I gave her time 6 months. Kweli, wapenzi mnakaa miezi 6. Unajua wewe simisha mzee wa unaona. Sasa ndio hivyo kaka yako nipo.
Brother Desmond, unapofikia huko sasa sio. Tuachane na hizo habari. Mimi nachelewa game sasa hivi. Wewe naomba uvumilie, kuwa mtoto wa kiume. Wanaume tumezaliwa kupambana. Sikwambii kwa kutukana, lakini hapana. Sorry brother, mimi ngoja niwahi game, wewe endelea.
Wanacheza United leo.
Man U kama kawaida, Lady Devil, shika simu yako brother. Mimi si kabisa kaachwa bure. Brother, bye bwana. Au sio?
Unanikataa.
Hapana, sikatai kwa ubaya Desmond.
Fanya uje basi mwanangu.
Oh, haina mbaya.
Sawa.
Mambo ya Suzana.
Brenda, jua kwamba wewe ni mwanamke namba moja kwangu. Alafu wewe ni mtu mwenye thamani. Brenda, I love you.
Sasa unataka kuzaa lini? Unataka uje kuzaa wakati mzee?
Pesa inaingia wapi? Diana. Nikisema
Zinatofautiana.